Karibuni tena katika darasa letu. Leo tutakwenda kubana nywele yetu. Style nzuri kabisa. Nywele yangu mimi ina dawa. Yes. Lakini pia hata kama nywele yako haina dawa, style hii unaweza kubana, utapaka tu jeli yako vizuri zaidi. Cha kwanza utakata kati kwa kati kichwa chako kama hivi ambavyo unaona nywele yangu nimekata kati kwa kati. Lakini pia nizidi kukuambia kwamba anayenibana hapa kwa siku ya leo ni mwanafunzi wetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Kama ambavyo unaona, hii ni moja kati ya kazi zake ambazo anazifanya. Lakini pia usikose kunifuatilia Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Mbali na hapo, kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, tunafundisha makeup, tunafundisha kusuka, tunafundisha kupamba maharusi, lakini pia kufunga malemba. Ada ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3, hiyo ikiwa ni full course. Vile vile course ya muda mfupi ni shilingi 50,000 kwa wiki 3. Utajifunza makeup, malemba, yes, kwa muda wa wiki 3 kwa shilingi 50,000 tu. Yes, kwa hiyo tuendelee kubana nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Nitaibana nywele yangu, takata kati kwa kati. Baada ya hapo tutakwenda kupaka gel. Gel unaweza ukatumia gel ya aina yoyote ile ambayo itakuwa sawa kwako. Yeah. Na unapokata nywele yako unaweza ukaikata kati kwa kati au ukaivuta yote upande wa nyuma. Lakini mimi kwa siku ya leo napendelea upande wa katikati ni ikate nywele yangu, niigawe katika sehemu mbili tofauti. Yeah. Jamani. Kwa hiyo nikwambie, kwa wewe ambaye unatamani kutumia fursa hii ya urembo, tunakukaribisha sana. Wanafunzi wetu wamekuwa wakiweza na hatimaye wanatimiza malengo yao. Baada ya hapo nitabana upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona. Mkononi hapa nanyoosha rasta zangu, rasta ambazo nitakuja kuzitumia baadaye kidogo. Yes, lakini pia kama hauna nywele kama hii, mimi nimeenda nimenunua, ni jamii ya weaving. Lakini pia kama hauna nywele kama hii ambayo natumia mimi, unaweza ukatumia rasta hata ya kawaida pia kubania style ambayo nitaibana mimi kwa siku ya leo. Lakini ukipata nywele yenye mawimbi kama yangu itapendeza zaidi, kwa sababu itazidi kubadilisha muonekano wako. Yeah. Ya nywele yangu hapo ilipo sijapaka chochote, yani bado hata sijapaka gel, lakini umeona nywele imelala vizuri kabisa. Na ni moja kati ya jinsi gani unatunza nywele yako ndio itafanya nywele yako iwe na muonekano kama huu ambao unaona nywele yangu ipo kwa siku hii ya leo. Kwa baada hapo nitaweka gel kidogo sana upande wa mbele kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Kwa nitalaza upande wa mbele kidogo sana. Endelea kuilaza vizuri nywele yangu. Kwa baada hapo utakwenda kufunga upande wa nyuma. Nywele yako ukishainyoosha utaifunga upande wa juu kabisa, utafunga fundo au utaishona, utafanya vile ambavyo utafeel kwamba utakuwa comfortable, ili mradi nywele yako ishike. Lakini mimi ninafunga fundo na nywele hii sijabania katika. Nimebana upande wa nyuma kabisa, yani wa nywele yangu. Yes, kwa hiyo baada hapo tutaizungusha, tutabana na chupio.
Pia unashikiza kawaida tu, utashikiza kawaida pale mahali mkia wako wa nywele ulipoishia. Kwa jinsi gani nimefanya makeup hii nitakuonyesha. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup, malemba na kubana nywele kupitia WhatsApp, nakaribisha sana katika WhatsApp group yetu ambayo unalipia shilingi 12,000 tu kisha unaanza kujifunza. Na ukilipia 12,000 na maana unakuwa ni member wa kudumu, lakini hii itakufanya pia utazidi kuwa karibu nasi, utazidi kuwa karibu zaidi na mafunzo yetu. Yes. Kwa hii nywele ninayonyoosha hapa nitatumia kuizungushia pale ambapo nywele zangu zimekutana. Hii itaifanya nywele yangu asilia isionekane. Yes. Kwa nitaendelea kubana. Kwa nitafunga panda nyuma. Yes. Kwa baada ya kufunga nywele yangu nitakwenda kuonyesha ule muonekano ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Lakini pia nazidi kuambia kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, jamani, karibuni sana. Tupo Tegeta Azania, mafunzo yetu ni ya uhakika. Wanafunzi wetu wanazidi kuelewa zaidi, lakini pia wanazidi kutoa feedback. Kama ambavyo unaona naendelea kwa post wanafunzi wetu kupitia ukurasa huu huu wa YouTube. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafunzo yetu. Yes. Kwa karibuni sana sana sana. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo, hii ni nywele ni nzuri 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 sana. I hope umeenjoy the video. Lakini pia kama hivi nilivyoweka mkia wangu, ni wewe tu utaamua jinsi gani kubadilisha nywele yako. Ya, unaweza kuweka nywele aina tofauti tofauti. I hope umeenjoy the video na umejifunza kitu. Mimi niseme asante na tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.